Ya mfalme, Zaburi 35 mstari wa 8. Maandiko yanasemaje kwenye Zaburi 35:8? Njia kuu ya mfalme. No, not Zaburi, Isaya. Isaya 35:8. Isaya 35:8, sawa. Isaya 35:8.
Amina. Isaya 35:8.
Amin.
Na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawataipita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio. Wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo.
Amina. Biblia inasema na hapo patakuwa na njia kuu, wasio safi hawataingia hapo. Na njia hiyo wanaingia watakatifu. Biblia inasema wasio safi hawataingia kwenye ile njia. Kama sio msafi, na usafi unaongelewa ni usafi wa kiroho, ni kuwa msafi rohoni. Ili uingie mbinguni lazima uwe msafi rohoni. Amina. Anasema wasio safi hawataingia kwenye ile njia. Ni njia ya mfalme, ndiyo njia ya kuelekea mbinguni. Lakini Biblia inasema asiye safi hataingia kwenye ile njia. Maana yake hatarithi uzima wa milele. Ili uende mbinguni, kanuni ya kwanza ya kurithi uzima wa milele lazima uwe mtakatifu, kwa sababu ndiyo sifa ya Baba yetu wa mbinguni. Baba yetu wa mbinguni ni mtakatifu. Biblia inasema iweni watakatifu kama vile Mungu alivyo mtakatifu. Mungu anasisitiza Walawi 11 mstari wa 44 na 45, Walawi 11 mstari wa 44 hadi 45, Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 15 na 16. Ndio unatupeleka mbinguni. Utakatifu ndio unatupeleka, unatuweka karibu na Mungu. Hatui karibu na Mungu kwa sababu tuna fedha, hapana. Tunakuwa karibu na Mungu kwa sababu tumevaa vazi la utakatifu. Haleluya! Vazi la utakatifu. Mungu ni mtakatifu. Biblia inasema yeye ni mtakatifu, hatendi dhambi. Kiwango kinachokutofautisha kati yako wewe na mtu asiyeokoka ni utakatifu. Wote mnaweza mkaitwa wanadamu, lakini kiwango kinachotakiwa kikutofautishe kati ya wewe uliokoka na asiyeokoka ni utakatifu, vazi la utakatifu. Haleluya! Wewe usitamani kuwa kama wao walevi, usitamani kuwa kama wao wasagaji, usitamani kuwa kama wao mashoga. Wewe tamani kufanana na Mungu aliye hai. Haleluya! Mtu aliyeokoka anatakiwa awe ni wa tofauti. Maana yake unavyoishi watu wanatakiwa muone Mungu wako ndani yako. Ukisema umeokoka, maana yake watu wanatarajia kuona tabia za wao na wewe ni tofauti. Sio umeokoka mpendwa, unapenda vimoshimoshi vya sigara ukivita naye kama mbuzi. Sawa? Unaweza kusema umeokoka afu mioshi ya sigara uko nini? Tunatengwa, maana yake kuokoka ni kutengwa mbali na dhambi. Amina. Maana yake kuna njia 17. Injili ya kweli ni utakatifu. Na Biblia inasema kwenye Mathayo 24:14 kwamba dalili za kuja kwa Yesu mara ya pili ni habari njema kuhubiriwa, habari njema kuhubiriwa. Na sisi Neema ya Kristo tunakuhubiria habari njema za ufalme wa Mungu, habari njema za kubadilika, habari njema za kutengwa na dunia, habari njema za kutengwa na ulevi, habari njema za kusimama kwenye agano la utakatifu, agano la milele, agano la uaminifu. Ukatunze mavazi yako wewe ambaye unatembea na taa ya wokovu, mafuta yako yasipungue. Atakapokuja bwana harusi mara ya pili, akute taa yako inawaka, akukute umesimama kwenye wokovu, akukute hujamwacha bado. Simama na wokovu. Baba na mama wakikupinga, endelea na wokovu. Baba yako wa kweli ni Yesu Kristo aliye hai, ambaye hasinzii, halali kwa ajili yako. Tunza sana ulicho nacho, wasije nje wakaja wakakinyakua, wasije nje wakaja wakakuibia. Tunza kile ulicho nacho. Fuata njia kuu ya mfalme. Haleluya. Njia kuu ya mfalme Yesu Kristo aliye hai ni njia ya utakatifu. Amina. Ni njia ya utakatifu. Ndiyo njia ambayo unatakiwa ifuate hiyo.
Njia hiyo ya utakatifu inakukataza baadhi ya vitu. Inakwambia usiwe na usuda, usiwe na wivu, Inakwambia usitamani mke wa mwenzako, usitamani mume wa mwenzako. Ndio njia ya utakatifu hiyo. Utakatifu na gharama, wapendwa. Utakatifu sio kusema mdomoni Bwana Yesu asifiwe. Utakatifu ni kuishi katika amri za Mungu ambazo anatutaka tuziishi. Mungu ana amri zake. Mungu ana maelekezo yake. Amina. Mungu ana mambo yake. Njia ya Mungu sio ya panyarodi. Panyarodi wana njia zao, lakini Mungu ana njia ya uaminifu.
Amina.
Kwa Yesu hakuna shortcut.
Amen.
Kwa Yesu ni hapa, fuata njia ya kweli.
Amen.
Amina. Kwa Yesu ni uaminifu. Unataka kubarikiwa kwenye kazi, sio tu ni kuombee. Maana yake kuna gharama unatakiwa ukae nayo, uifuate ya utakatifu. Watu wengi leo makanisani wanakuja, nilikwambia, wanamwangalia mtu wa nje apate kazi, apate mume, lakini hawataki mtu wa ndani. Hata hapa kwa mwaka watu wachache sana kwambia, anaweza kaja kwambia, mtumishi, niombeni nizidi kuwa mtakatifu niende mbinguni. Hapa kija kila mtu, biashara haiendi, sijapata mtoto, ndoa sina, sijui nini. Unachezeana. Shughulika na mtu wa ndani kwanza, kwamba mchungaji, mimi ni mwongo, shida yangu kwanza, hata kama nataka kazi, kwanza niombee mtu wa ndani. Mtu wa ndani awe mwaminifu. Mtu wa ndani nimepungukiwa, ni mwongo, nisaidie. Tutamzika kola pale.
Amen.
Usitamani tu Mungu mchungaji akuombee upate kazi. Tamani mtu wa ndani kwa mahusiano yako na Mungu. Hata usiponiambia nikuombee upate kazi, Mungu atakapoangalia mahusiano yako na yeye anasema nampa kazi, hata kama hajamwambia mchungaji anataka kazi.
Amen.
Amina, mtu wa Mungu. Mahusiano yetu na Mungu. Mchungaji, niombee nipate gari. Wewe shindwa kwa jina la Yesu. Hakuna viwanda vya gari huko. Huko ni moja tu. Niombee nimpate Yesu. Sawa?
Amen.
Sawa?
Amen.
Tunataka tukuombee umpate Yesu. Mchungaji, nimepungukiwa, mimi sio mwaminifu, mwizi, nataka kuacha wizi. Lakini mtu bado tulea wizi, sina kazi. Hauna kazi kwa sababu kila ofisi uliyoenda umeiba. Utapataje kazi? Amina.
Amen.
Jambo muhimu katika yote, tunasafiri kwenda mbinguni. Tunaiendea njia kuu. Njia kuu ni utakatifu.
Amen.
Njia kuu ndio hiyo. Maana lazima utunze vazi la wokovu. Amina.
Amen.
Anasema tusigeuke twende upande wa kuume, maana yake Mungu tusaidie tufike salama.
Amen.
Amina, mtumishi wa Mungu.
Amen.
Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie. Hesabu 21:22. Hesabu 21:22. Andiko lingine Hesabu 21:22. Hesabu 21:22. Tunatamani kwenda mbinguni, watumishi wa Mungu. Mbinguni hatuendi kwa sababu tuna nani? Mbinguni tunakwenda kwa ajili ya utakatifu.
Amina.
Watu wanataka shortcut, mafuta mafuta huko. Sisi tunakuombea kwa jina la Yesu Kristo. Ili usimame, ili ukae, kwa sababu tukikupa mafuta utakuwa zezeta wa kiroho. Tunataka ujue kuomba.
Amina.
Amina. Tutakufundisha jina la Yesu, alafu ukikaa mwenyewe chumbani unashangalaizi. Lakini mafuta mtu anakuwa kama zezeta. Naenda kazini sasa. Katoka. Hata mshukuru Mungu. Msaada wa kweli ni jina la Yesu Kristo. Petro akasema tuna fedha, tuna dhahabu, wala maji ya upako hatuna, lakini sikia wewe kiwete uliyekaa kwenye mlango, simama kwa jina la Yesu, nenda. Akaenda na jina la Yesu Kristo, akatembea, akaanza kurukaruka. Petro akuomba maji ya upako wakati anavua samaki kwenye Luka 5:5, yakasema lakini Bwana Yesu, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, lakini kwa neno lako, sio kwa mafuta yako, kwa neno lako tutashusha nyavu. Biblia inasema wakashusha nyavu. Waliposhusha nyavu wakapata samaki ambao hata neti na zile nyavu zikaanza kulemewa na kukatika, lakini neno la Kristo limefanya muujiza. Neno la Kristo limefanya badiliko. Neno la Kristo limebadilisha hali ya hewa. Neno la Kristo linatakiwa likubadilishe linapokuja ndani yako. Kama ni mzizi likuchome ubadilike. Neno la Kristo alikufundisha ujanja ujanja. Neno la Kristo alikufundisha kula rushwa. Neno la Kristo Dhambi. Neno la Kristo linakufundisha ukatae dhambi.
Kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Yesu akasema mimi ndimi njia, kweli na kwa hiyo kiongozi wako wa hii njia kuu, njia ya ufalme ni Yesu Kristo, ndiye kiongozi wako. Na kiongozi manake akitoa amri zifanyike. Kiongozi akikwambia utakatifu anataka, manake unatakiwa uwe mtakatifu. Amina.
Amina.
Ndiyo maisha yetu sisi tuliokoka, kutunza vazi la wokovu.
Amen.
Vazi la wokovu litunzwe, usilichafue. Ndio maana Biblia inasema watatokea baadaye wachungaji, tulitoa pepo kwa jina lako, lakini Yesu ataambia siwatambui nyinyi. Watazungumza walitoa pepo kwa jina la Yesu, lakini hawakuishi matendo ya Yesu Kristo. Shida sio kutoa pepo, shida umemaliza vipi na Yesu Kristo. Kutoa pepo sio issue. Issue umemaliza vipi na Yesu Kristo? Utamaliza vipi siku ile? Ndio maana Yesu akamsema, sitaangalia mwanzo wa kwako, naangalia mwisho, umemalizaje mwendo. Ndio Paulo anasema vita nimevipiga na mwendo nimeumaliza. Maana yake aliumaliza mwendo salama, lakini anasema na imani nimeilinda. Tunapoingia kwenye wokovu tumepata imani ya wokovu kupitia Yesu Kristo. Maana yake lazima ulinde imani, lazima ulinde imani. Baba akikwambia acha wokovu, dada akikwambia acha wokovu, unamwambia nenda zako, lakini mimi nitaendelea, bora uniache. Familia ikikutenga unaambia sawa, ina shida, lakini naye Yesu Kristo yeye ataniongoza, yeye ananikumbatia. Inawezekana familia ikakuacha kola, ikakuacha sijui ukiona makaburini, lakini Yesu atakaa naye bado anakunyakua, anaenda na wewe.
Amen.
Lazima tumwangalie Yesu Kristo ambaye tukiwa hai, tukiwa sio hai bado tunaye.
Amen.
Tukiwa kaburini naye bado yupo.
Amen.
Mtumishi yule ana mayoweyowe kama manabii na mitume. We kuku, unafukuza kuku kanisa. Injili ni moja tu, takatifu. Maana mtumishi akamwambia ndiye tu anashangilia hata hajui mtumishi anashangilia ni ujinga. Tutakwambia injili moja utakatifu.
Amina.
Sijaja kanisani kukuchekesha. Nimekuja kukuambia habari za Yesu, habari za msamaha ya dhambi.
Amen.
Habari njema ya kweli ya kwamba watu watengeneze. Yuaja mawinguni mwanaume anakuja kwa mwaliko wa malaika mkuu, anakuja siku ile. Wewe uliye msafi tutakwenda wote, usiye msafi kilio na kusaga meno, na hakuna tena kutubu. Sasa hivi Yesu ni mpole, lakini kuna saa atakuja sio mpole tena. Kuna saa anakuja haiwezekani tena kusamehe. Kuna saa anakuja watu watalia na kusaga meno, hakuna tena second choice, hakuna tena second chance. Wakati ni sasa, saa ya wokovu ni sasa. Tengeneza wewe unanisikia, Yesu kuna kipindi atakuja, hana tena rehema, ni mkali kama nini. Nje waelewe, si ndio? Wavuta sigara, wenye pombe, mtubu uko nje. Hata kama mji kanisani, shida sisi hatuna shida na sadaka, shida tuna shida na roho yako. Yesu anataka roho yako utengeneze. Wakati ni sasa, saa ya wokovu ni sasa. Wewe unakwenda kwa waganga, wakati wa wokovu ni sasa. Hapana saa nyingine tena, hapana wakati mwingine tena. Maji ya wokovu kanywa. Mungu atusaidie. Wateule wa Bwana, tulinde sana tulicho nacho. Dalili za Yesu kuja zinaonekana, ni dalili tosha zinaonekana. Dunia, Yesu akasema patatokea na mavita, matetemeko ya nchi, maasi yataongezeka. Tayari haya yameongezeka. Rais mpya wa Marekani Joe Biden amechagua mashoga kama wawili kwenye serikali yake, ni waziri wa uchukuzi na mtu mwingine tena ni mashoga. Alafu mtu anakuambia juzi, namshukuru mume wangu, ni mwanaume linamshukuru mume wake. Ushoga Marekani ni dalili kwamba Yesu anakuja, yuko malangoni anakuja, hatania anakuja. Mpinga Kristo ameanza kazi. Mpinga Kristo sio shetani, ila ni mtu ambaye ndani yake roho ya shetani imeingia, ataanza kupinga mambo ya Mungu.
Amen.
Nani? Mashoga, wasagaji na kadhalika, bisexual na mambo mengine mengine mengine. Ni dalili mojawapo Yesu anakuja.
Na wana bendera zao, wanasema tu hata mwanaume ukijibadilisha kwa mwanamke haina shida, haina shida. Yaani unapinga uumbaji wa Mungu. Wewe umekaa ushituki kama Yesu anakuja. Na Yesu anakuja. Dalili nyingine, mwaka juzi ndama amegunduliwa. Ndama anaitwa Red Heifer. Red Heifer ni ndama mwekundu, hajawahi kutokea, ni ndama mwekundu, ana rangi. Na huyu ndama ndio ambayo wanaye wa Israeli zamani walitumia kumtoa sadaka, na kule Israeli leo wanamlinda hatari, analindwa kwa sababu ili Yesu aje pia ni lazima hekalu ilisimamishwe tena, lijengwe lile hekalu la Mfalme Suleiman, na ujenzi, kila kitu vipo, na watu sasa hivi wanaelekezwa namna ya kuchinja ndama ile, makuhani kuingia patakatifu patakatifu pa Mungu wanaelekezwa. Wewe ushituki kama Yesu anakuja, unataka dalili gani? Basi sawa, kama uoni huko corona imeua na inaua, afu Marekani baba tusaidie, watakufa kwa jina la Yesu mpaka waache dhambi. Huwezi kumtania Mungu ukasema wakati huo nchi na mashoga, wakati huo mnaomba mpone kwa corona. Haiwezekani. Ni dalili tosha Yesu anakuja.
Amen.
Uliye mtakatifu zidi kuwa mtakatifu.
Amina.
Wakati jioshe, jitakase.
Amina.
Sio siku ya ibada, tembea jitakase barabarani. Biblia inasema na mtakatifu na azidi kujitakasa. Maana yake tuliokoka kila wakati lazima tujitakase.
Amen.
Tunapokwenda sokoni tujitakase, tuko dukani tujitakase, tuko kwenye biashara tujitakase.
Amina.
Injili hii itakusaidia. Amina.
Amina.
Wengi hawataki maonyo, wengi hawataki kukemewa, wengi hawataki kufundishwa, wanaona kawaida. Wangekuwa wanataka kufundishwa tungekuwa wengi, tungejaza nchi, tungekuwa tunatangaza miujiza. Umefungwa na nyota 5 na waganga 5, watu watajadi nchi, hata siokoka atakuja. Nashukuru Mungu, baada ya watu fulani kuondoka, tuone hata yale mavazi yao. Mtu alikuwa hata usimwambie kwanza, usimwambie, imevaa mavazi ile ya upande wa pili kule, wakati imebeba maroho. Tunakuelekeza mbinguni sio Kariakoo, mbinguni ni mbingu ya utakatifu. Biblia inasema asionekana kwenye ile jina, kwenye kile kitabu, hatoingia kwenye harusi ya mwana kondoo. Kila wakati Mungu anatunza rekodi yako, kile unachokifanya duniani.
Amen.
Jitahidi rekodi yako iwe nzuri kwa Mungu. Jitahidi ripoti yako utakayopewa siku ya mwisho isiwe na mapungufu. Amina.
Amen.
Amina, watumishi wa Mungu.
Amen.
Lazima tukae tutunze. Biblia inasema tunza sana ulicho nacho, asije mtu akakitwaa. Tunza utakatifu wako, tunza vazi lako. Wewe dada ambaye umejitunza, zidi kujitunza. Simama kwenye utakatifu. Sio utakatifu Jumapili, Jumatatu inaanza. Nakwambia nimeenda bwana kwa mtu ana kitambi, ana minyoo.
Amen.
Amina. Tunza utakatifu. Atakapokuja bwana harusi akukute umeoshwa, akukute umeoshwa, akukute wewe ni mtakatifu umesimama. Utakatifu ni kutembea na Yesu, sio kutembea tembea na vipicha vya upako, sio kutembea na jina la mchungaji. Mchungaji hawezi kukusaidia. Yesu ni jina lililokirimiwa kuliko majina yote. Limekirimiwa, lina nguvu ya kutosha, lina volume ya kutosha, lina uponyaji wa kutosha, lina mafunuo ya kutosha, lina nena mema. Jina la Yesu sio la kawaida. Jina la Yesu limebeba nguvu. Jina la Yesu limebeba utukufu. Jina la Yesu linawaokoa wanadamu. Jina la Yesu, mapepo yanapoyasikia hilo jina hawakai, mapepo yanakimbia, maana ni jina lililojaa nguvu sana, jina lililojaa nani nguvu sana, jina lililojaa uponyaji. Nafungwa na neno la Mungu. Kama kwa mganga wa kienyeji kuna masharti, kwa Yesu na nyewe kuna masharti. Sharti mojawapo la Yesu, unataka uponyaji, unataka kufungue, ni okoka.
Ukombe okoka. Tengeneza uhusiano wako vizuri na Mungu.
Amen.
Hilo ni jambo muhimu kuliko yote, kuliko fedha unazotaka. Fedha unazotaka unaweza kupata na roho yako ikaondoka, lakini wokovu ni jambo muhimu katika maisha yetu. Wokovu hauondoki, maanake tunakwenda na Baba mbinguni siku ile, maanake tunapaa na Mungu Baba aliye hai, tunakwenda.
Amen.
Tunanyakuliwa.
Amina.
Biblia haijasema fedha zitakuwa upande wa kushoto na kulia. Fedha moja yanyakuliwa, nyingine yanaachwa. Si ndio? Si ndio? Si ndio baba? Biblia haisemi hivyo kwamba fedha mbili zitakaa kwenye meza, nyingine itakuwa kwenye dressing table. Moja yatwaliwa, nyingine yaachwa. Si ndio? Lakini Biblia imesema watu wawili watakuwa kitandani, mmoja atwaliwa, mwingine aachwa. Mwingine yuko kondeni wanalima, mmoja atwaliwa, mwingine aachwa. Mwingine yuko kwenye basi la abudi, usiombe siku hiyo dereva nyakuliwe, abiria si mtafanyeje? Amina. Amina. Kwa hiyo Mungu anaangalia roho yako. Wako matajiri wamekufa, fedha wameziacha, lakini wanajuta leo. Lakini yuko mwanaume Yesu Kristo aliyetuokoa, ambaye mchana wa leo anatuambia tulinde sana tulicho nacho, asije ibilisi akakitwaa, asije ibilisi akaiba. Linda utakatifu wako, linda agano lako la wokovu na Yesu, usiliache, usiliuze, usiuze kwa jisi, usiuze kwa viazi vya Mbeya we dada.
Amina.
Kingine chips tu, mwili umenyong'onyea, kumbe nilipoona viazi nikanyong'onyea. Mgonjwa unahitaji drip. Amin. Yaani viazi mpaka umenyong'onyea viazi ambavyo hata kwenye daftari utachora utaandika potatoes. Ndio mnahitaji. Hivyo hivyo. Si wengine si viruga. Sawa jamani, watumishi wa Mungu. Sawa watumishi wa Mungu. Mungu akusaidie. Sasa ninavyokuambia, kuna kiti kina jina lako. Ukimwacha Yesu, jina lako litaondoka kwenye kile kiti. Amen.
Amen.
Tunza utakatifu. Yesu anapokuona umeokoka hivi anafurahi.
Amen.
Anatamani kukuona kule mbinguni tena. Usimwache kwa namna yote ile. Usimwache kwa sababu hauna fedha. Usimwache kwa sababu mume amekutelekeza. Usimwache kwa sababu umekosa ndoa. Tembea na Yesu kila wakati, awe rafiki. Boresha uhusiano wako na Mungu aliye hai. Uboreshe utakatifu wako na Mungu aliye hai. Usimwache. Mungu ni mzuri.
Amina.
Amina. Mbinguni ni kuzuri. Ule mji umepambwa na yakuti samawi, umepambwa na madini yasiyo ya kawaida, umepambwa na dhahabu. Ule mji unang'aa na nuru yake ni Bwana harusi Yesu Kristo. Haleluya. Tunza sana ulichonacho dada yangu. Tunza sana ulichonacho mama yangu. Usimwache Yesu Kristo. Anakupenda dada, anakupenda mama. Usirudi tena kule ulikotoka. Kuna dhambi, kuna nuka. Tembea na wokovu wako.
Amen.
Wangapi wako hapa wanatamani kuokoka? Yawezekana hujaokoka, unatamani kuokoka. Nyosha mkono hapo ulipo. Yawezekana upo hapa na hujaokoka na mchana. Narudia kwa mara mwisho, usiponyosha mkono damu yako sitadaiwa. Wangapi wako hapa mahusiano yao na Yesu wanataka kuyajenga upya? Yawezekana ulirudi nyuma, maisha yalikufanya ukarudi nyuma, ukamwacha Yesu, sasa hayupo ndani yako. Nyosha tu mkono hapo ulipo. Sawa, hamna, damu yako sitadaiwa. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako Baba aliye mwaminifu na mtakatifu ataingia mbinguni, nami nina shauku Jehova, ninaomba nipe kipawa cha kulinda utakatifu kwa jina la Yesu, na kushukua na ushuhuda na mambo masafi Ee Bwana Yesu, nipe nguvu ya kuomba, nipe nguvu ya maombi ya kuzidi kuwa mwaminifu. Roho wako Mtakatifu aingie ndani yangu, atembee na mimi katika jina la Yesu, atembee na mimi kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, ninaomba unisaidie, ninaomba unisaidie kwa jina la Yesu. Nipe neema Baba, nipe neema Baba ya kukaa kwako, nipe kibali Baba, na neno lako Jehova likakae ndani yangu, nizidi kuwa na ushuhuda kwa jina la Yesu. Ninakushukuru Baba yangu wa mbinguni kwa neema na kibali chako, ni katika jina la Yesu. Heshima ni yako na nguvu ni zako,